Bwana, mambo vipi? Naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi TV, Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana, leo mtangaza umbea amekutana na mtafuta umbea. Mimi nishawahi kumpa jina la mchambaji wa taifa. Anajulikana kama Juma Lokole, Lokole. Bwana, leo atachambua mtu. Leo ni pamoto. Juma, mambo?
Poa.
Poa.
Shwari kabisa.
Siku.
Safi.
Juma bwana, kwanza nitamani tuanze na kumzungumzia Tunda. Hivi karibuni, kwanza juzi aliposti video ambayo ikionyesha kwamba anampelekea maneno Casto Dickson kumwambia kwamba aache kumtumia message na vitu vingine kama hivyo, Whozu ana mind na vitu kama hivyo. Lakini jana akaamua kuvujisha sasa chatting ambazo Casto Dickson anamtumia kupitia WhatsApp zikimuonyesha kwamba bado anamtaka kimapenzi. Hebu wewe kama mtu wa umbea, hebu tupe unalizungumziaje?
Yote inawezekana. Yote inawezekana kwa yeye Casto kumtumia message Tunda. Tunda ni binti mzuri, mrembo, anavutia kwa mwanaume rijali, ukimuona lazima ushtuke kidogo. Kazuri, kana baby face. Kwa hiyo kuna watu hawajui kuachwa. Umeelewa? Kwa hiyo kwa yeye hakutarajia, alijua wale mademu ambao Tunda yule wa miaka nyuma, labda yeye Casto alijua Tunda wa miaka ya nyuma kwamba Maragambea nikiitia tu hapo jikoni anaiva, dakika 0 tu njoo twende basi, napiga shughuli naisha. Tunda amekamatika kwa Whozu. Kwa hiyo hiyo imempeni kidogo, kataka kuonyesha ule uhalisia wa mapenzi. Mimi naonyesha uhalisia wa mapenzi kwa mpenzi wangu Whozu. Kamwaga message. Sasa mzee baba anasemaje feki? Unasemaje feki kati message za kwako? Kwa hiyo katika hali ya kujiami na nini ipo hiyo.
Wewe unafikiri kati ya Casto Dickson na Whozu, hivi ni nani ambaye anamfiti sana Tunda?
Whozu.
Kwa nini Whozu?
Kwanza vidogodogo, havijatumika sana, Whozu hajatumika sana mjini. Tunda ingawa katumika maji marefu, lakini kwa kiumri wao, age zao naona kama Casto katumika sana. Yaani kama betri na 2% katumika sana. Muache yule mtoto awe na mtoto mwenzie.
Wewe unafikiri Tunda anafuata mapenzi ya kweli au anafuata pesa? Kwa sababu kuna kipindi tulisikia Casto alipata urithi, kwa ndio maana Tunda rahisi kuwa naye, wakapiga hela kama hivyo. Sasa sijui pesa zikaisha wakaondoka. Lakini sasa hivi tunaona Whozu yuko too much money na wale wana hela kweli too much money. Sasa hivi kahamia kwa Whozu. Wewe unafikiri kweli Tunda anafuata mapenzi ama anaangalia pesa?
Tunda ni chuma ulete. Ukisema kwa mwanamke kabisa umweke ndani, Tunda ni panyarodi, Tunda ni chuma ulete. Yaani mwanamke ambaye bado hajatulia. Lakini na imani hata kuna wale wanawake mapepe. Tunda sio mapepe. Kuna wanawake wale mapepe, lakini wakipata kiboko yake anazima sigara, anapumzika. Kwa hiyo na imani Tunda sasa hivi amepumzika, kwa sababu sijasikia kashikashi zake hapa nyuma siku mbili tatu. Mpaka hatua ya kwenda kummwagia message za Casto, basi ujue maji yamemfika shingoni kwa Whozu.
Aya, bwana, poa poa. Twende kwa rafiki yako Fahyma. Jana juzi nafikiri kama siku mbili zilizopita ameposti picha akisema kwamba yuko single sasa hivi na ameachana na Rayvanny. Na yote ni kwa sababu ya kipindi tumeona sana Rayvanny akiwa anaposti sana picha za wanawake. Kwa mfano kama alivyokuwa Dubai alikuwa anaposti picha za wanawake wana twerk na vitu vingine kama hivyo. Sasa sisi hatujui nini kimesababisha mpaka hawa watu wawili akachana, lakini inasemekana ni hivyo. Hebu wewe kama mbea tuthibitishie, kwa sababu Fahyvanny ni rafiki yako, lakini pia Rayvanny unamfahamu kwa sehemu. Tueleze hii ipoje hii?
Sina ukaribu sana na Fei, sina ukaribu wa kivile na Rayvanny, ila wapo katika moja ya familia. Yes, hii nakupa ya moto kabisa. Bibia ameachika, ameachwa. Lakini hapa katikati nilimsihi na kujigamba kwamba hakuna mwanamke yote atakayeweza kuingia penzi lake, yeye mtoto wa Kitanga, yeye na nini. Nilimwambia maneno yako anakuja anakuwa yanabadilika. Sisi tunaziwambia tunazihifadhi hizi video, lakini ukweli ameachwa. Na hivi ninavyokuambia ameelekea kwao huko Bahari Beach.
Kwao wapi?
Faima yupo kwao Bahari Beach na Rayvanny yupo na mambo yake mengine. Kwa hiyo bibi ameachika.
Na labda kwa ulivyochunguza chunguza kwa umbea wako Juma, sababu ya kuachika Fahyma ni nini?
Sijajua, Sijajua bado naifuatilia kiundani zaidi mpaka nijue chanzo. Siwezi kuishia hapo.
Lakini labda umejaribu kuwasiliana na Fahyma kwa simu labda?
Nikwambie kitu kama hichi, Fahyma tulishamjua ni mtu ambaye anajiamini kwa kumuona, anajiamini, anajikubali, umeelewa? Sasa wakati unajikubali, kuna wenzako wanajikubali mara tatu yake. Kuwa na uwezo wa kukutoa nje ya nyumba kwa gharama yoyote ile. Rayvanny handsome, anaimba vizuri, wanawake wanampenda. Kwa hiyo unapokuja kusema kwa sababu umewekwa, unaweza ukawekwa ndani ukawa tu kama house girl ndani. Bwana nifulie nilindie vyombo vyangu, lakini mmiliki kamili hayupo. Yupo huko kapumzika na kula upepo. Kwa hiyo nilimsihi Fahyma asijigambe. Niliposti na imani kama mnakumbuka, usijigambe kwa sababu mji una wanawake, mji wa moto umechachuka, watoto kila siku wanazaliwa. Akajitia masikio pamba, akaendelea na mambo yake, kujiposti fashion, yeye mama fashion. Haya, mama fashion, mwanamume anataka kula wali maharage. Kila siku unabandika kucha, lazima uachike. Kwa hiyo na imani hawajagombana hawajachana kiuadui, yani vile kuachana mkiki mkiki, kwa sababu bado wana mtoto. Yes, na imani watarudiana wale wamepumzika.
Wame?
Wamepumzika.
Kwa hiyo watarudiana wale.
Lazima. Hawezi mtoto yupo magharibi, baba yupo mashariki, anakula la. Kama mzazi wa kiume ambao unampenda mwanao, bado mtoto mdogo. Na imani wamepumzika. Kuna vitu Fahyma kamfanyia Rayvanny, kamwambia sijajua, lakini lazima kila ugomvi unakuwa na sababu.
Haya, poa, turudi kwa best yako Esma Platnumz. Sasa hivi mambo moto moto, mambo bull bull, mambo bam bam. South Africa. Ilikuwaje mambo yakarudi?
Unajua bwana, ndio narudi kule kule kwa Fahyma na Rayvanny. Ukishazaa bwana hakuna kipingamizi. Tunaona kwa Anti na Moze. Yes, wamerudiana kwa kishindo. Kiunganishi kikubwa kilikuwa mtoto. Ingawa pia nao walimisiana, mtoto tu ni sababu. Lakini kiunganishi kikubwa kilikuwa mtoto. Kwa hiyo si kwa Esma na Petit hakuna mjanja wa mwenzie. Wote kila mtu anamhitaji mwenzie. Alikuwa Esma anamhitaji Petit, Petit anamhitaji Esma. Kwa hiyo ilikuwa Petit na mwanamke mwingine nyuma miezi miwili, Petit anakuja analala kwa Esma. Yes. Kwa hiyo
Ngoja kwanza Juma. Exclusive wakati nini? Wakati emrudia?
wakati Petit yupo na mwanamke mwingine miezi miwili nyuma, Petit alikuwa anakuja pale, tunampikia, anafuliwa, anaacha nguo zake moja moja, hivyo. Kwa hiyo halikuanza leo wala jana.
Na labda tuambie wamerudiana labda wana muda gani mpaka sasa hivi? Maana sasa hivi sisi ndo tunaona tu picha unaposti.
Na ndani ya mwezi huu, lakini wamerudiana sasa ni miezi miwili nyuma. Mpaka kama unakumbuka Wasafi Festival inafanyika, Petit alikuwa Arusha. Alikuwa Arusha kikazi na I mean not Wasafi Festival. Wasafi Festival Petit alikuwa South Africa. Yeah, alienda South Africa. Ilikuwa birthday ya Mama Cookie. Ya Mama Cookie Petit alikuwa Arusha. Wakati yupo Arusha anarudi hakufikia kwenye birthday. Petit sio kukosaga shughuli, lakini alishindwa kufika kwa sababu pale naye hakutokea kwenye birthday, mimi sikutokea kwenye birthday ya Mama Cookie. Na mialiko tulipewa. Tulikuwa hospitali.
Kwa nini? Nani alikuwa anaumwa?
Mimba ya Esma iliharibika. Tulikuwa hospitali, mimba ya Esma iliharibika na Petit alifikia pale. Na
Ambayo ilikuwa ni mimba ya Esma na nani?
Petit, wakati huo Petit yuko na mke wake ambaye tunasikia mke wake, hatuna uhakika. Yes. Esma alikuwa kwa tukawa tumeshinda hospitali na Esma. Kwa hiyo alipojisikia vizuri ndio Petit aka-arrange safari ya South Africa kwenda kupumzika. Yes.
Ambapo ndo alikuwa na Esma huko.
Alikuwa na Esma huko na mimi nilikuwepo huko.
Na mmesharudi.
Na tumesharudi na sasa hivi Esma mama kijacho tena.
Mambo yalikuwa bamba.
Yes.
Esma?
Mama kijacho tena. Tunataka mtoto wa kiume. Esma unajua nani mtoto wa kiume?
Okay. Kwa ni mimba ya Petiman.
Yes, wakuache.
Bwana, hii ni bonge moja la exclusive. Kama ulikuwa ufahamu sasa hivi Esma Platnumz, Esma Dangote ana mimba tena nyingine ya Petiman wa kuacha. Kweli kukiwa na mtoto bwana, mtoto ni kiunganishi kikubwa sana bwana. Simba alisemaje? Diamond Platnumz alisemaje? Ukiona watu wanagombana gombana, wewe weka nani yako pembeni, uache watu. Exclusive ya kutoka kwa Juma Lokole anakuambia kwamba Esma Platnumz na Petiman wa kuache sasa hivi wana mtoto mwingine mtarajiwa. Ina maana Esma ana mimba nyingine ambayo inakuja. Juma Lokole, hiyo ni big exclusive. Sasa mimi nataka unipe exclusive nyingine.
Sijasema waende wakaroge tena, kwa sababu sasa hivi tumejizatiti. Msiroge jamani. Tuachieni, tunataka mtoto wa kiume. Yes.
Kwa nini Esma walimloga?
Inawezekana janja janja zilipita, si unajua, lakini na imani hii hawatoweza. Yes.
Nataka utupe exclusive ambayo hatujawahi kusikia mahali popote ile, yani very exclusive kuhusiana na star yoyote ile. Hem, tupe sasa umbea.
Unajua mimi sipendagi kutoaga vitu ambavyo havina ukweli. Yes, mimi napendaga vitu ambavyo vimeshiba, ambavyo hata mtu akija kuvisikia, mimi nimevisema, basi Juma alisema. Nilisema vibitoke, vimetokea. Basi mimi ndio vile, mimi Juma yule ndio Juma sasa, ipo hivyo. Kwa sasa hivi naweza kukwambia kitu alafu kisitokee, nitaonekana muongo.
Basi wewe sema tu inasemekana kwamba kuna 1 2 3.
Acha kwanza vikaribie, mimi nitakuita. Vikikaribia, mbona zipo kibao? Yaani zipo kibao, mimi nitakuita. Yes.
Inasemekana kwamba sababu ya Mose Iyobo na Anti kuachana ni kwamba Anti alipata mtu mwingine, lakini pia Anti alikuwa anafanya vitu ambavyo Mose Iyobo vilikuwa vinampa shida. Kwa mfano, alikuwa anasafiri kwenda nje ya nchi, amwagi Moze, mara akifika nyumbani alali na Moze, analala na mtoto. Labda wewe mtupe sababu kuhusiana na hii kitu ambayo ilitokea kati ya Moze na Anti. Leo wamesharudiana, ila tunataka kujua kutoka kwako sababu ilikuwaje. Lakini pia Diamond Platnumz ndo alikuwa kiunganishi cha hawa watu wawili kurudiana.
Kwa Moze na Anti, swala la Anti kusafiri sana, Anti si kulala na hivi na hivi, yale yalikuwa yashatokea. Walikuwa wanaishi nyumba moja, lakini walikuwa hawana mahusiano, yani maelewano mazuri. Kila mtu alikuwa na mambo yake. Moze alikuwa na mwanamke wake na Anti alikuwa na mtu wake. Kwa hiyo yani pale walikuwa wanaishi tu kwa sababu walishindwa, kila mtu akakae sehemu yake kwa sababu ya mtoto. Mtoto atauliza mama, mtoto atauliza baba. Kwa hiyo hakutaka kuonyesha picha mbaya kwa mtoto, walikuwa wanaishi. Sasa maji alifika shingoni kwa mzee baba. Huwezi kuletewa njemba ndani, wewe upo ndani humo humo. Umenielewa? Alafu huwezi una mamlaka ya kusema eti uchukue mwanamke naye ulete ndani.
Kwa Moze alikuwa analetewa Moze alikuwa analetewa mwanaume ndani.
Mzee baba alikuwa anaingia sasa, si anakimiliki yote. Unaingia, huwezi kushindana na mwanamke. Mwanamke ana nguvu. Umenielewa? Kwa hiyo Moze akasema okay fine. Ngoja kwanza nitoke. Yes.
Ndio ile kasikia akaenda kukaa kwa Diamond Platnumz, stress ikabidi Diamond amchukue aende kukaa kwake.
Sijajua kama alikuwa anakaa kwa Diamond, sijajua, sina uhakika. Lakini Moze alitoka kwa Mama Kuki. Yes, lakini pale kwa washa kila mtu ana mambo yake.
Na aliwarudisha wawili.
Waliorudisha ni Diamond. Yes, mzee baba, baba lao. Baba akisema, baba lao kasema, basi nyinyi wengine wote lazima mfuate. Yes.
Nashukuru sana kwa time yako Juma.
Asante.
E bwana, yes, tulikuwa na mbea wa taifa, mchambaji wa taifa anajulikana kama Juma Lokole, ametupa exclusive nyingi sana, nafikiri umeweza kuzisikia. Bwana, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi TV, Wasafi Digital. Unaweza kunifollow kwenye Instagram yangu @mchaga_OG. Utakuwa umetisha. Lakini pia nyuma ya kamera niko na mshikaji wangu anafahamika kama Bob Sai TZ, mzee wa Totos, au sio bwana? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi TV, Wasafi Digital. Fresh.